Sana. Poa Joka. Joka. Joka.
Ah, vipi tena?
Ah, nilimwacha mwanangu hapo alikuwa anaangalia angalia TV. Sasa itakuwa katoka aje, si unajua kashindwa kuacha mlango wazi, sijui hapa suka jika. Poa Joka. Poa. Ha? Joka. Katoka nini? Katoka. Naona mlango kaufunga kabisa. Ngoja nimcheki basi hapa ili aje. Ah. Sasa hivi tu hapa namcheki, namtumia message hapa.
Yaani kwani uko serious unamtumia message?
Ah, yuko chap sana huyu mwanangu, yuko chap. Namtumia message hapa sasa hivi hapa anajibu nani?
Je, kama yupo kwenye makelele afu hiyo simu kaiweka mfukoni inakuwaje? Ataisikia kweli? Au yeye yuko busy na mambo yake simu kaiweka sehemu nyingine ataisikia kweli?
Hamna, yani huyo hawezi kufanya hivyo kwa sababu hapa kwangu. Yani alikuwa anaangalia tu TV. Kwa hiyo hapa ameondoka akafunga hivyo kwa sababu ya usalama. Hawezi kwenda mbali.
Sasa kama hapa kwako kafunga kwa sababu ya usalama, kwa nini funguo ameondoka nao? Kwako kweli hapa wewe?
Hapo kwangu utawala, hapa kwangu.
Sasa kwako mbona unaanza kupapalika papalika hivi?
Ah, ndio maana nasema hivi. Nilimwacha mshikaji hapa. Tulikuwa wote tunaangalia zetu movie. Sasa wewe ulivyonicheki, nimekuja kukufuata ndo nikamwacha yeye hapa. Sasa akaona mimi nimetumia muda mrefu. Inawezekana kuna kipengele chake kaenda sehemu akaona kuacha mlango wazi, ya usinajua hapo mtaani.
Sasa je, au na anajua kabisa hapa ni kwako, anaondokaje na funguo yako jamani?
Ndio maana inawezekana hajaenda umbali mrefu na ndio maana akaondoka na funguo. Umeona? Hapa namtumia message, mbona anajibu sasa hivi?
Haya.
Huyu mwanangu ninja. Huyu ninja. Huyu anaga zile pigo eti labda kusema kama washikaji wengine hivi nini dharau hamna. Huyu tunaheshimiana sana, hawezi kunifanyia dharau. Eh, huyu mwanangu Joka huyo. Mtu hatari. Usijali. Nini sasa? Anani anashika simu sasa hivi hapa.
Yaani kweli tangia tumefika kweli jamani, wewe unaona ipo sawa?
Ah, atatuma message, atajibu message sasa hivi hapa. Nishamtumia message hapa.
Unajua ni mimi muda wote mpaka miguu imeanza kuuma sasa.
Lakini si tumesimama tu sasa hivi, tumesimama wote bwana, usijali bwana.
Wewe unaona sasa hivi mimi kweli hapa nimesimama mimi miguu inaniuma.
Sawa, ndio maana akileta funguo utaenda kupumzika ndani, utalala, utaangalia TV. Sawa, usijali basi. Anajibu message sasa hivi hapa.
Kwako kweli hapa wewe.
Kwa kwangu hapa utawala hapa. Hapa utawala. Hapa utawala. Unajua huyu alichokifanya akili yake nimeshaisoma. Unajua hapo kwetu siku juzi kati hapa niliacha nguo nje. Watu wakaja wakaanua. Ndio maana tangu siku ile ni kwa sababu nilimsimulia ile tukio. Hata mlango ndio maana akaona kafungua. Kwa sababu mimi muda mwingine naachaga wazi naenda kuchukua nani chakula, naacha mlango wazi. Sifungagi. Nikienda sehemu tu hapo karibu sifungi mlango. Sasa huyu alivyoona tukio hivyo msimulia akaona sija akaacha mlango wazi hapa. Watu wakachukua kitu nikaanza kummind yeye, ndio maana akafanya hivi. Ana sasa hivi hapa. Sasa hivi hapa. Nani Joka huyo. Joka. Ah, afu na mwenyewe muda maongezi ume expire muda. Kuna message tu hapo.
Wewe.
Sema anajibu muda sio mrefu, anajibu muda. Mimi nakwambia hivi anajibu. Hapo unaweza kukuta anaoga.
Tangia useme anajibu jamani mpaka saa hizi kimya.
Yaani hapo unaweza kukuta yuko bafuni labda anaoga. Kwa sababu sio kawaida yake. Yaani huyo message hata mtumie saa 8 usiku. Halali kama pono.
Mimi uvumilivu umeanza kunishinda kusema ukweli.
Ah, usijali bwana, usifanye hivyo.
Ah, mimi nakwambia ukweli kweli mimi uvumilivu umeanza kunishinda. Tangia tumefika hapa, sijui umtumie message huyo mtu mwenye hajibu. Kweli?
Anafika sasa hivi,
Ah.
anajibu message sasa hivi hapa anafika.
Mimi tayari nishachoka kusema ukweli.
Sasa hivi hapa nani? Usijali bwana.
Hiyo sasa hivi mpaka saa hizi bado. Yaani sasa hivi ah.
Umesikia? Unajua unaweza kumlaumu mtu. Kumbe huko aliko labda kuna kitu amepata.
Au amepata majanga yoyote. Sasa kwa hiyo kuna muda mwingine inatakiwa tuwe tunavumiliana ndo kama hivi. Umeona? Dakika 3 tu. Dakika 3 tu. Yaani haiwezi. Dakika 3 tu hapo. Sasa mtu message hapa. Ngoja mtu message hapa hii ya mwisho.
Hizo message tangia umeanza kutuma hata hazijibiwi.
Haya ndio maana nasema hivi, huyu anaweza akawa anaoga. Anaweza akawa anaoga simu kaiacha room kwake yuko bafuni. Ndio maana hasikii. Sasa hivi bana shika kwa sababu tangu
Room kwake. Yaani yuko room.
yani si yeye yuko room kwake, hapa si kwangu mimi. Hapa kwangu. Sasa unaweza kukuta yeye nguo kaacha room kwake, yuko bafuni anaoga, ndio maana simu haisikii. Hapa si kwangu, hapa utawala mwenyewe na mwenyewe. Ndio maana sasa hivi hapa nani huyu jamaa hajawahi kuniangusha. Hajawahi kuniangusha.
Hivi kweli kwako ndio unapata mateso yote haya. Kwako.
Ah, sasa si one time. Nani yani huyu hapa hajakusudia.
Hivi unajua ni hata kwa mtu mwingine ukienda ni haiwezi hata ikaingia akilini. Kwako yani ndio unaanza kutuma mi message hivyo unapapalika kwako. Unakuwa hauna amani nako wakati ni kwako. Kwako hapo inabidi uwe na funguo yako, uwe na uhuru napo.
Ndio maana nimesema hivi, huyu mwanangu nilikuwa nimemwacha hapa anacheki movie. Tulikuwa wote. Nilipotoka kuja kukufuata wewe, nikamwacha yeye hapa. Mimi nimechelewa kidogo kwa sababu nimechelewa kukufuata wewe. Yeye ndo akaona atoke, labda kuna kipengele kapata, kuacha mlango kaona dharau, ndio maana kaufunga.
Kwa nini asiache funguo?
Sasa ndo maana mwenyewe.
Si angekucheki kwamba mimi naondoka na acha funguo. Haya mateso yote ya nini sasa?
Sasa unaweza kukuta huyu hayuko mbali na ndio maana kafanya hivi. Ndio maana nakwambia kwa sababu tangu tufike hapa dakika 10 haijafika mbona? Hazijaisha dakika 10.
Dakika 10 hazijaisha.
Dakika 10 bado mai, dakika 10 bado. Si tumefika sasa hivi tu hapa.
Mimi nishachoka. Uzalendo.
Ah, mna dakika 10 bado. Sikia.
Mimi sikuelewi. Sasa shida sikuelewi mwenyewe.
Ana ndio maana nimesema hivi. Mwenyewe hapo unajua jamaa sawa, sio kwamba eti anaweza akanifanyia uuni. Hawezi kunifanyia uuni. Huyu mwanangu tumetoka mbali sana unajua. Hawezi kunifanyia hivyo. Na Joka. Si yuko wapi Joka? Sio simu kaacha wapi?
Unahuzunisha.
Ngamna sasa hivi tu.
Si ununue salio umpigie.
Yangu maongezi ni expire alafu sina hela.
Sikia nikwambie, mimi kusema kweli uzalendo umenishinda.
Na mtumia message ya mwisho.
Subiri, subiri nisikilize. Mimi uzalendo kweli ushanishinda. Mimi hapa naondoka. Hiyo funguo akikuletea utanitafuta.
Umesikia yani? Umesikia mani? Joka fungua kaka wapi rafiki yangu? Ukaondoka nayo kweli? Baby.